Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu wa saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia bana. Pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa, niandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usiofu, niandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa watetezi msimu uliopita uliweza kushuhudia wakiweza kufanya makubwa kwenye msimu huo walipoweza kufanikiwa kuweza kuchukua kombe la ligi kuu ya Tanzania bara. Hapa nazungumzia NBC, ambapo uliweza kushuhudia pia wakachukua makombe kama kombe la FA, kombe la ngao ya jamii. Pia unafahamu kwamba msimu huu pia wanamaliza msimu huu wakiwa unbeaten na bado wanaendelea kwamba wakiwa unbeaten mechi ya 45 wakiwa hawajaweza kupoteza hata mchezo hata mmoja mpaka hivi sasa. Sasa unafahamu kwamba Yanga baada ya kuweza kuingia kwenye kombe la klabu bingwa barani Afrika waliweza kuondolewa dhidi ya Al Hilal ya kule Sudan na kuweza kufanikiwa kuweza kutinga kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa waliweza kucheza mchezo wa playoff ambapo shirikisho la soka barani Afrika CAF waliweza kupanga ratiba ambapo walipangiwa klabu African ya kule Tunisia, ambapo mchezo wa kwanza ulichezwa pale kwa Mkapa, sare ya 0-0 ikaweza kumalizika kwa Mkapa pale, ngoma ikawa hivyo. Sasa Yanga wakaweza kudondoka hapa Tunisia, ambapo umeweza kushuhudia mchezo dakika 90 zote zikiweza kumalizika bao ni 1-0, Yanga wakiweza kufanikiwa kuweza kutinga kwenye michuano ya shirikisho kwenye hatua ya makundi baada ya kuweza kumuondosha Club African ya hapa Tunisia. Sasa unafahamu kuhusiana na tambo za Bwana Haji Sunday Manara, afisa habari ambaye ameweza kufungiwa wa klabu ya Yanga. Unafahamu mbwembwe zake, unafahamu kile ambacho alichokuwa akiweza kukizungumza takriban wiki hii nzima kuhusiana na Yanga kuweza kwenda kufuzu hatua hii ya makundi, na nukuu kile ambacho alichokisema Bwana Haji Sunday Manara, anasema kwamba niliweza kuzungumza swala la kuweza kufunga ama kuweza kuondoka na ushindi Tunisia. Nilisema kabla ya siku ambayo tuliweza kucheza pale kwa Mkapa tukatoka sare ya 0-0, nilisema kwamba Yanga tunakwenda kufanya maajabu kwenye kombe la shirikisho. Kweli ni kwamba tumeweza kupindua meza kibabe. Watu wengi wa Tanzania walikuwa wanakujua kwamba Yanga anakwenda kufungwa leo goli 5, lakini matokeo yamekuwa upande wetu, tumeweza kuondoka na ushindi mzito. Najua kwamba makolo huko watakuwa wakiweza kubeza ushindi wetu, lakini ni ushindi wa taifa zima kwa sababu tumekwenda kuiwakilisha Tanzania kimataifa. Pia Haji Manara akaweza kwa kuongeza akasema kwamba hii ndio Yanga, timu ya wananchi. Sasa tunarudi kuweza kutetea kombe letu la ligi kuu ya Tanzania bara. Kumbuka Yanga pia na michezo yake ya ligi kuu ya Tanzania bara ambao bado hajaweza kuicheza. Pia kuna salamu ambazo Yanga wameweza kuzipokea kutoka shirikisho la soka barani Afrika CAF. Wameweza kuipongeza Yanga baada ya kuweza kufanikiwa kuweza kutinga kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho barani Afrika kwenye hatua ya makundi. Kwa hiyo CAF na wenyewe wameweza kuliona hili na kuweza kuwapa big up Yanga kwa kile ambacho wameweza kukifanya timu kutoka ukanda wa Afrika Mashariki ikiweza kutinga kwenye michuano hii ya makundi. Kwa hiyo tusubiri nini ambacho nakwenda kujili kwa siku zijazo.